Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kwa dhati kabisa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuweza kufika muda huu kuweza kutufungulia mkutano wetu wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya na hospitali zetu za rufaa ngazi ya kanda na watendaji wengine wote wa sekta ya afya. Tunatambua Mheshimiwa mgeni rasmi, unayo majukumu mengi kitaifa, kimataifa, lakini umetenga muda huu kuja kufungua mkutano huu ambapo pamoja na mkutano huu tutaadhimisha miaka 40 ya mpango wa chanjo wa taifa ulioanza kutekelezwa hapa nchini mwaka 1975. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu huu utaongozwa na kauli mbiu ambayo sana itagusa maeneo makubwa matatu: uwajibikaji, utoaji wa huduma sawia kwa ubora na kutimiza wajibu kwa kila mtumishi wa sekta ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya afya tumekuwa na mafanikio mengi makubwa mazuri kama vile atakavyoelezea Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya. Nipende tu kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wote wa sekta ya afya kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukushukuru pia wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wenu mahiri kwa miaka 10 iliyopita ya kutuwezesha kupata mafanikio makubwa katika sekta ya afya. Tunawashukuru sana na tutaendelea kuwaenzi kwa sababu uongozi wenu umekuwa ni chachu kubwa ya mafanikio haya tuliyoyapata.
Kama wizara yenye dhamana ya kusimamia huduma ya afya na ustawi wa jamii, huu ndio utakuwa mkutano wetu wa mwisho katika awamu hii kushiriki pamoja na wataalamu kujadili masuala ya sekta ya afya na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kufungulia mkutano huu wa sekta ya afya, pia nakuomba uzindue maadhimisho ya miaka 40 ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa chanjo na kutoa vyeti vya kutambua mchango wa wataalamu wetu wa afya waliokwenda nchini Sierra Leone na Liberia kushiriki katika kutoa huduma kwa wagonjwa waliougua ugonjwa wa Ebola. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamerudi salama na wanaendelea na kazi baada ya kutoa mchango mkubwa wa kitaalamu katika nchi hizo. Mkutano huu utatoa pia fursa ya kukumbushana yale tunatakiwa kuyafanya katika ngazi zote za taifa, mikoa, halmashauri na wadau wa sekta ya afya na ustawi wa jamii kwa kiasi kikubwa, kasi kubwa na ufasaha zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni uwajibikaji wa watumishi wa ngazi zote ndio msingi imara katika utoaji huduma za afya na ustawi wa jamii zenye ubora unaotakiwa. Ewe mtumishi, timiza wajibu wako. Kauli mbiu hii inatokana na ukweli kwamba kama kila mmoja wetu akiwajibika kikamilifu, changamoto nyingi zinazoikabili sekta ya afya na taifa kwa ujumla zitapungua sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kipindi cha miaka 10 serikali ya awamu ya 4, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imepata mafanikio makubwa katika kusimamia utoaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii, kuwezesha kupunguza vifo vya kina mama kutokana na uzazi, vifo vya watoto wachanga na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Aidha, wizara iliweza kuimarisha miundombinu kwenye vyuo vya mafunzo ya afya na vyuo vya ustawi wa jamii Kwa lengo la kuongeza udahili na upatikanaji wa rasilimali watu. Wizara inaendelea na ujenzi, upanuzi na ukarabati wa miundombinu ya kutolea huduma za afya katika hospitali za rufaa ikiwemo Muhimbili, Taasisi ya Mifupa, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, hospitali ya Mirembe na Kibong'oto, hospitali za rufaa za kanda za Mbeya na Mtwara. Pia wizara imeweza kudhibiti mlipuko wa magonjwa hasa malaria, homa ya bonde la ufa, homa ya dengi na kipindupindu. Aidha, napenda kushukuru kwa dhati kwa serikali kuridhia na kuzindua taasisi ya moyo, kazi iliyofanywa tarehe 5 ya mwezi huu. Uwepo wa taasisi hii umewezesha kutoa matibabu na upasuaji wa moyo kwa kutumia utaalamu wa hali ya juu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika eneo la huduma ya uzazi na mtoto, serikali imefanikiwa kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kutoka 578 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2005 hadi kufikia vifo 432 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2012. Aidha, tumefanikiwa kupunguza vifo vya watoto walio na umri chini ya mwaka mmoja mwaka 99 ambao vilikuwa ni 99 hadi kufikia 45 kila watoto 1000 waliozaliwa hai. Vile vile vifo vya watoto wachanga na wale ambao wako chini ya siku 28 imepungua kutoka 40 mwaka 99 hadi 21 katika kila watoto 1000 waliozaliwa hai. Pia tumeweza kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kutoka 112 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2005 hadi 81 kwa vizazi hai 1000 mwaka 2010. Vifo hivyo vimeendelea kupungua na ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2013 vifo vya watoto vimeonyesha kuwa vifo vimefikia 54 kwa kila vizazi hai 1000. Hivyo lengo la maendeleo ya milenia namba 4 tumeweza kulifikia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya maadhimisho hayo Desemba mwaka huu 2015.
Hakikisheni kwa mnatoka na maazimio yanayotekelezeka yatakayolenga uboreshaji wa huduma za afya na ustawi wa jamii nchini. Ninaamini kuwa katika mkutano ujao kutakuwa na taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa maazimio haya mtakayochukua katika kikao hiki. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kuwashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo, taasisi, mashirika ya kimataifa, mashirika ndani ya nchi zote, wahisani kwa michango wao mkubwa katika kuboresha huduma za afya na ustawi wa jamii hapa nchini. Nahakikishia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali na kuthamini michango yao. Baada ya kusema haya, kwa heshima kubwa na taadhima, napenda kutamka kuwa mkutano wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri ya mwaka 2015 na maadhimisho ya miaka 40 ya Mpango wa Taifa wa Chanjo vimezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Enyi Watanzania wenzangu wazalendo wa nchi hii, hakuna wa kujenga nchi hii bali ni nyinyi na unyinyi. Na maisha hatuyahesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu, sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndio maisha thawabu yanayohesabika. Nitakwenda kila kona ya Tanzania, niambie kila familia, nimwambie kila Mtanzania, tuhakikishe chanjo zote 6 anapatiwa mtoto kwa ajili ya usalama na maisha yake. Serikali yetu imefanya jambo kubwa, imepambana Kuhakikisha afya ya mtoto inaimarika na inaboreka. Maisha ya mtoto bila chanjo ni kumuingiza kwenye hatari. Peleka mtoto wako akapate chanjo zote sita.